Sura Ash-Sharh imeteremka Maka. Inathibitisha sura hii kwamba Mwenyezi Mungu amemkunjulia moyo nabii wake na akaufanya ndipo pahala pa kuteremkia siri na ilmu, na akaondoa matatizo yaliyokuwa yakifakilisha mgongo wake. Hayo ni katika mizigo ya dawa, yani wito, na akalikutanisha jina lake Mwenyezi Mungu na jina la mtume wake katika asili ya iman na alama za dini. Kisha aya hizi zikataja sunna ya Mwenyezi Mungu ya kuambatanisha mepesi na mazito, dhiki na faraji, na zikamtaka mtume kila anapopata nafasi ya kutenda heri atende heri nyingine na afanye lengo lake ni Mola wake mlezi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Alam nashrah laka sadrak
Hatukukunjulia kifua chako
wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak
na tukakuondolea mizigo wako uliovunja mgongo wako,
wa rafa'na laka dhikrak.
na tukakukunjulia utajo wako.
Fa inna ma'al 'usri yusra,
Basi hakika pamoja na uzito upo wepesi.
inna ma'al 'usri yusra.
Hakika pamoja na uzito upo wepesi.
Fa idha faraghta fansab
Na ukipata faraha fanya juhudi,
wa ila rabbika farghab.
na Mola wako mlezi ndiye mshughulikie.